Mchezo wenu wa dhidi ya Namungo ni mchezo wa pili mfululizo mnapoteza. Kwanza ulikuwa dhidi ya Young Africans. Tuambie kile ambacho kimetokea hapa nyie kama viongozi pia.
Ukiwa mtu wa football utaelewa kwamba ni matokeo ya mpira wa miguu eh? Lakini ukiwa ni shabiki, sidhani kama kuna neno ambalo tunaweza tukawaambia mashabiki wetu likawafariji, kwa sababu ni ngumu kuona team quality ya Azam Football Club inapoteza magoli matatu kwenye mechi mbili mfululizo. Tunafunga magoli matatu peke yake, manake tumefungwa magoli sita, tumefunga nusu ya magoli ambayo tumefungwa sisi ya kitu kizima, sio kitu kizuri sana. So kwanza tunatoa pole kwa mashabiki wetu ambao wamekuja kutusupport leo. Tunatoa pole na tunaomba radhi wote ambao tumewadisappoint, ambao waliamini kwamba tunaweza kufanya vizuri, na tukiwa kama watu wa football tunajua kwamba ni aina ya matokeo ambayo yanatokea kwenye nyakati kama hizi. As far as we are concerned, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukaki address zaidi ya kwamba tunasahau hiki ambacho tumekiona hapa ni nyumbani Azam Complex. Tuna focus na ratiba yetu. Tuna mchezo unafuata tarehe 1 dhidi ya Mashujaa kule Kigoma Lake Tanganyika. Then baada ya hapo tunakwenda kucheza dhidi ya Ihefu Mbarali kule Mbeya. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kuanguka ni sababu au namna bora ya kujikusanya kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye shule inayofuata. Tunajua kwamba nchi itaumia, tunajua kwamba mashabiki wengi wanaumia wa mpira wa miguu kwa sababu wana expect tukiwa kama timu kubwa tuwe na matokeo mazuri ambayo yanawafurahisha, lakini haijawa hivyo, imekuwa ni tofauti, na ni kwa sababu football huwa inaamua hivyo. Kwa hiyo as for me, yes, nimeumia, viongozi wengine wa timu yes wameumia, mashabiki tunajua wameumia zaidi, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo, na we'll do our best kwenye michezo inayofuata.
Namungo ni mpinzani wa gani? Mara ya pili unawafunga katika uwanja huu wa nyumbani. Msimu ulioisha mlimalizana nao na wakawafunga hapa.
They are very good. Namungo ni timu nzuri sana, na unfortunately ni ngumu kucheza dhidi ya timu ambayo haina fomu nzuri kuliko timu ambayo iko kwenye fomu, kwa sababu timu iliyokuwa kwenye fomu unaweza kuikadiria, unaweza ukatanabaisha pengine wanacheza vipi, wakoje, kwa kufuatilia mikanda yao. Timu ambayo haiko fomu.